Salma,
Nakusikiliza.
imekuwa bahati sana kukukuta huko kisimani. Salma, wewe ni msichana mrembo sana. Msichana ambaye kila mwanaume lijali endapo atakutazama basi atatamani kuwa na wewe.
Ui.
Salma, mimi miongoni mwa wanaume nakupenda sana Salma.
Ui, Mungu wangu. Subiri kwanza. Hivi wewe katika huu mtaa wote umeniona mimi peke yangu? Au labda ukimwona mwanamke yoyote katika huu mtaa unadhani labda kwa maslahi yako au tu akupendwa pendwa ovyo ovyo, eh?
Salma, katika huu mtaa sijamuona mwanamke yoyote ni zaidi yako.
Subiri kwanza. Yaani kwamba ukweli, sawa? Na mtu wangu, na mpenzi wangu, nampenda, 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 sawa? Alafu sikiliza. Ukiona hii sura, pita pembeni, sawa? Montana hatakuumiza, sawa? Achana na mimi. Nampenda Montana. Akisikia hichi kitu nachoniambia, atakuumiza. Mbaya zaidi, umeona hii sura? Ukiniona mtaani, pita pembeni. Sawa?
Salma. Nakupenda Salma.
Niache.
Salma.
Unaona nini?
Nakupenda.
Sikupendi.
Salma.
Achana na mimi.
Salma.
Niache.
Salma!
Bro, nini? Shida nini?
Sikia nikwambie, katika mji huu mwanamke ninayempenda ni mmoja tu. Nampenda sana Salma. Halafu wewe ndio umekuwa kikwazo cha mimi kumpata Salma.
Bro, ungekuwa unampenda Salma, angekuwa kwenye himaya yako. Sikiliza, Salma nampenda mimi na yeye ananipenda mimi.
Mimi sijaja kuchekesha wala sijakuja kuhadisia tamthilia. Kama unaipenda maisha yako, achana na Salma.
Bro, mpenda akupendaye, sio kupenda achana naye. Bro, unatumia nguvu za nini? Eh? Sikuogopi bro.
Montana. Montana mwanangu.
Eh, mama.
Hebu njoo, hilo banda unajenga mpaka saa ngapi?
Kubwa sana unajua tena hata nifuge fuge vikuku vyangu tena, sasa unajua kuku wale washakufa.
Wewe unavyopenda tena kufuga.
Ah.
Huruma.
Priska.
Imekuwa vizuri ujio wangu nimekuta mama na mtoto. Hivi Huruma, huyu mwanao unamfunza nini? Ila haswa huyu mwanao. Nilishakwambia naomba uachane na mwanangu. Na kingine, huyo Salima kaa naye mbali. Ujue wewe ndo chanzo cha kumtoa machozi mwanangu. Hivyo basi sina mengi.
Kaka.
Dangu, karibu sana.
Asante.
Habari za nyumbani?
Mbaya.
Nini tatizo?
Kaka. Mama Kiluya akaja nyumbani kwangu. Kanikuta nimekaa na mwanangu Montana. Akatoa maneno makali sana. Kamchamba sana mwanangu Montana. Yaani katoa maneno magumu ambayo hata mimi nimeumia sana. Anamwambia Montana aachane na yule mwanamke. Akimkuta naye atakachomfanya hata mimi mama yake mzazi nitashangaa. Sasa nimekuja kaka, naomba umfikishie ujumbe mama Kiluya. Mimi sitaki ugomvi naye. Nimemkosea nini mimi katika familia yangu hapa?
Sawa dadangu. Mimi nimekuelewa. Nitakwenda kwa mama Kiluya. Nitakwenda kuongea naye. Naenda kumuuliza. Nafikiri ataisha.
Kaka, mwanangu Montana ni huyu mmoja.
Nalijua dadangu. Na wewe dadangu usiwe na hasira. Mimi kakako nipo. Nini tatizo?
Kaka, anatia mauzi.
Mimi naenda kulimaliza dadangu. Kuwa na amani sana.
Sawa kaka, naomba unisaidie.
Haina shida, haina shida. Mimi nalimaliza.
Mama Kiluya yani amefanya familia yangu imekuwa haina amani.
Basi haina shida. Mimi nitaenda kulimaliza dadangu, wewe kafanya mambo yako.
Haya kaka, mimi naenda.
Haya, salimia kwa jomba.
Haya kaka, nenda basi pamoja.
Yaani unaona kweli.
Dori, alafu nikaomba kacha.
Niambie. Hii. Hii takupa baadaye.
Naomba.
Kwa nataka uniambie ukivaa utakuwa unaniona. Au utakuwa unanikumbuka kumbuka.
Ndio. Naomba.
Ah, basi ashika. Wewe.
Hapo Sawa.
Hapo je?
Ah, baby. Hivi kwani tusiondoke? Maana muda wenyewe umeenda, alafu si unajua tena. Eh?
Oh, dadangu. Haya, habari za nyumbani?
Salama.
Uko poa?
Uko poa.
Ah, mimi nashukuru ulivyokuja. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Muda mrefu mimi nakufutarini sana katika masuala yenu. Hivyo kwa nini ugomvi wa watoto nyinyi mnapenda kuingilia? Afu nyinyi watu wazima. Eh?
Ugomvi wetu wewe haukuhusu. Tuachie wenyewe ugomvi wetu. Na ukitaka kujitafutia matatizo basi wewe ingilia. Kwanza umeshawahi kulogwa na mwanamke? Sasa jua ya kwako. Kwa hiyo usitake kuingilia kujua ugomvi wetu wa kwetu sisi. Wewe hayakuhusu. Na kurudia tena. Naomba usiingilie ugomvi wetu. Wewe mtoto wa kiume, tuachie sisi wenyewe wanawake.
Sikiza dadangu, nikwambie kitu. Mimi kukaa kimya sio kwamba naogopa. Mimi mambo ya mila nayajua na nafuatilia sana. Unaona? Ila nimeamua tu kukaa kimya. Mimi ni mtu wa zamani, sinaone hivi.
Sasa kama umeamua unayajua, basi ingilia. Na kama huyajui, naomba ugomvi wetu usiingilie. Tuachie wenyewe, fanya ya kwako.